Yeye mimi namuuliza kitu kimoja. Anapinga utekaji lakini anaelekeza shutuma kwa serikali. Hapo ndipo ambapo mimi naye tunapishana kwamba yeye anapinga utekaji lakini anajaribu ku imply au na sasa sio ana imply tena, anaelekeza kwamba serikali ndio inahusika kwenye utekaji, kitu ambacho sio. Mimi ni serikali, ni sehemu ya serikali, sihusiki kwenye utekaji. Sawa, I have no interest ya kumteka mtu yoyote.
Nani sasa ambaye anawateka watu hapa nchini?
Sasa angekuwa anasema sasa, umenielewa?
Wewe kama serikali umefanya jitihada gani kujua hilo?
Hili nimeshasema pale mwanzo kwamba jambo hili liko kwenye uchunguzi wa polisi. Polisi wanafanyia kazi na pale wanapotoa taarifa kuhusu utekaji wanazitoa, na jana tu wametoka kutoa taarifa kuhusu masuala haya. Sawa. Sasa huyu ni mtu ambaye anakuwa tu general kwamba serikali serikali, lakini hebu tuikatekate serikali kwenye vipande vyake. Mimi niko ni serikali ya Ubungo, mimi ndio mkuu wa wilaya ya Ubungo, pale kuna serikali iliyokamilika. Sasa anavyosema serikali, serikali ya Ubungo imemteka nani? Au mimi nimemteka nani? Lakini hilo la kwanza anaelekeza mashambulizi yasiyo na justification yoyote kwa serikali. Lakini jambo la pili ambalo sasa hili tunarudi kwenye selective issues anazochukia, anaongelea utekaji upi? Sawa, kama ni malalamiko ya watu kupotea hayajaanza kipindi hiki anachokisemea, si ndivyo? Kuna kipindi ambacho hata yeye mwenyewe shutuma zilikuwa zinaelekezwa kwa upande wake. Kama unamwangalia, he never mentions, yani anachagua
Shutuma zilikuwa zinaelekezwa kwamba na yeye alikuwa anahusika na utekaji,
kwamba kipindi cha toka 2015 kuja 2020, si ndivyo?
kwamba Polepole ndiye alikuwa anahusika na utekaji
Kulikuwa kuna serikali ilikuwa inashutumiwa kwamba kuna utekaji, watu binafsi walikuwa wanatajwa, kuna watu wametajwa walikuwa viongozi wengine wakapinga, umeelewa?
na yeye alikuwa miongoni mwao.
Yote walitajwa kwa pamoja. Na hata sasa hivi kuna watu wanasema tumemsamehe. Mimi nataka kuuliza wale wote ambao sasa wanasema wamemsamehe, wamemsamehe kwa nini?
Na wewe unayesema kwamba kuna watu ambao walikuwa wanahusika na yeye alikuwa ni miongoni mwao.
Sijasema, alikuwa anasema katika watu ambao anakuwa anatajwa
Umesema na yeye ametajwa kwenye swala hili la utekaji,
utekaji kama anavyotaja yeye wenzake, kama anavyotaja watu wengine, na yeye pia ameshawahi kutajwa. Sasa je, utekaji?
kuhusika na utekaji.
Sasa je, tutoke hapo tumhukumu kwamba ni mtekaji? Haiwezekani. Sawa, eh? Kwa kutumia tu kauli za watu kwamba huyu mtekaji, huyu mtekaji, lazima kuwe kuna ushahidi beyond even doubt, si ndivyo? Lakini sasa asiwe selective, asiwe selective. Na kama ana taarifa ambazo anadhani zinaweza kuisaidia nchi kufahamu anachosema anakifahamu, why go round kutengeneza taharuki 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 taharuki, eh? Kwa nini alishasema nitasimamisha nchi tarehe 21? What happened? Kwamba nitasema tukae tuzungumze au nitasema. This is a joke.